Kuwasilishwa katika Bunge la Kitaifa wiki hii baada ya baadhi ya wabunge kuthibitisha kutia sahihi za kuidhinisha ombi la kuondolewa madarakani. Na kama mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa Mike Kagongo anavyotuarifu, wabunge wa eneo la Bonde la Ufa sasa wanasema atakayechukua nafasi ya Gachagua tayari ametambuliwa na mpango huo unakaribia kukamilika. Tazama.
Mipango ya kumwondoa afisini naibu rais Rigathi Gachagua sasa imechukua mkondo mpya, huku wabunge wa Bonde la Ufa wakithibitisha kutimuliwa kwake wiki hii. Wabunge wanaolenga kumbandua Gachagua wanamshutumu kwa matamshi yake ya hivi majuzi kuhusiana na uhusiano wake na Rais William Ruto, wakimtaja kuwa mchochezi na asiyefaa kushikilia wadhifa wake. Wakiongozwa na mbunge wa Sigor Peter Lochakapong, baadhi ya viongozi hao wamethibitisha kuwa hoja ya kumtimua Gachagua tayari imerasimishwa na iko tayari kuwasilishwa katika Bunge la Kitaifa siku ya Jumanne, wakiangazia kwamba mbadala wake tayari umetambuliwa.
Hapo nyuma tumekuwa tukisikia kwamba amekuwa akitisha wabunge, tukafikiri labda wabunge ni watu wadogo. Sasa amefika kiwango ya kutaka kutisha rais. Sasa kama imefika hapo, sisi wengine tunafikiri ya kwamba sasa hatoshi sasa kukaa katika ile ofisi, wacha aende kando, ndio sasa aweze kufanya hii vitisho yake akiwa kando.
Wewe ni mlima. Mlima ilikuweko tangu zamani, lakini yani umegeuza wadi ya mlima kuwa wewe.
It is true there is an impeachment motion against the Deputy President, and as Member of Parliament for Kikuyu, I have already appended my signature to it, and I will support that impeachment motion to stop a process where government is being undermined and sabotaged from within government.
Wakizungumza hapa jijini Nairobi mapema hii leo, viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya nao wamemkemea Gachagua, wakimtaka kujiepusha na siasa za ukanda huo na badala yake kumsaidia Rais William Ruto kutimiza ahadi zake kwa Wakenya.
Tumekataa kutumiwa, na sisi tunataka kuhakikishia rais wetu William Ruto tuko nyuma yake, kwa sababu sisi tulifanya siasa katika jiji la Nairobi na tukakuwa tunaishi sisi wote tukiwa kitu kimoja.
Na wakati tumepata serikali, tuanze kupiga hiyo serikali na hata haijamaliza hata miaka 3. So sisi tunasema hivi, wale ambao wamekosana huko wasituletee sisi wananchi hapa chini.
Hivi majuzi Gachagua amewataka wale wanaopanga njama ya kubanduliwa kwake madarakani kumruhusu kumaliza muhula wake wa miaka 5 kabla ya Rais William Ruto kuwazia mabadiliko. Katika shutuma za wazi, Gachagua alisema Rais William Ruto alimlazimisha kuondoka serikalini ambayo watu wa Mlima Kenya walitoa mchango mkubwa wa kifedha kuibuni. Mike Kaguongo, TV47.